أتتنا المواسم مثمرة وفاضت بأطيابها الآنية، وفينا الذي ما له موسم لأمعاء أطفاله الخاوية.
تطيب القناعة في يده ولا تنحني نفسه السامية.
تطيب القناعة في يده ولا تنحني نفسه السامية. أتتنا المواسم مثمرة وفاضت بأطيابها الآنية، وفينا الذي ما له موسم لأمعاء أطفاله الخاوية.
تطيب القناعة في يده ولا تنحني نفسه السامية.
تطيب القناعة في يده ولا تنحني نفسه السامية. فهل أينعت يدنا مرة وأهدت له لمسة حانية؟
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mashallah, nimekuja kumtembelea ndugu yangu Dayo na wazazi wake. Tuliweza kufanya mchango kabla ya kumalizika sita, na alhamdulillah tukamkabidhi babake Dayo shilingi 100,000 ili ampeleke matibabu ndugu yetu Dayo. Alhamdulillah ameweza kumpeleka matibabu kama mtakavyoona katika video hii, na tushukuru Mungu, Dayo miguu yake ilikuwa ikunjuliki, yani inyoroki, lakini ameweza kufanywa operation kuanzia juu ya mapaja yake mpaka chini, magoti pia amefanywa operation. Alhamdulillah. Lakini hii imetoa bishara njema, ingawaje kazi haijakwisha, bado kuna kazi kubwa imebaki. Ila tu tunapeana shukrani kwa wale wote ambao kwamba wameweza kuchangia. Ingawaje babake Dayo ameona ni kiasi gani mumsaidia, na saa hii anakuja tena mbele yenu kuomba kwenu usaidizi kwa wingi wenu wa huruma na ukarimu wenu. Ana matarajio makubwa mtamsaidia tena ili mtoto wake atoke katika hichi kiti na aweze kusimama na kutembea mwenyewe. Mpaka hapa tunaombea Mungu zaidi na tunawapa shukrani, lakini naomba kwanza tumsikie babake Dayo mwenyewe. Naam, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye wametufikisha sisi siku ya leo, ametuumpa pumzi na uhai. Shukrani kubwa ni ya Allah. Ninawashukuru nyinyi wote walikuwa muda ya mwezi wa pili ama watatu wamenisaidia, na Mwenyezi Mungu insha Allah ninawasaidia. Na ile usaidizi wenu ndio hii hali nyinyi naona hiyo pesa sijakaa nayo nyumbani kweli, kwa uwezo wa kudra yangu, uwezo wa Mwenyezi Mungu, ndio hii hali, ndio hii nyinyi mnaona na macho yenu. Na hiyo si uwezo yangu wala si ujanja yangu, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu na usaidizi wenu na nyinyi pia wadugu zangu umenisaidia kama binadamu mwenzenu. Mtoto yangu leo, zamani kukaa wezi, leo nyote labda mnaona na macho yenu, mnakuwa juu ya wheelchair, asipokuwa ana operation kubwa kutoka katikati ya mguu mpaka goti. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naomba bado usaidizi wenu zaidi, nirege huko hii mishomezi tarehe 6 mwezi wa 8 na mishomezi wa mwezi wa 8 tena bado niko kwa mkono wa daktari mpaka tufike inshallah hiyo tarehe 30 mwezi wa 8. Nafikiri nitarudi tena mara tatu.
Kweli kabisa, kitu kikubwa cha kufikiria leo, ingekuwa huyu ni mtoto wako au ndugu yako au mtoto wa ndugu yako, ungetia bidii kiasi gani? Bila shaka mzee wangu huyu ni ndugu yetu katika dini, hata ikiwa si ndugu yetu katika damu. Dayo ameweza kupelekwa hospitali, mzee tulimkabidhi 100,000 peke yake, lakini pesa aliyotumia hospitali ni karibia 150,000 Kulingana na pesa za nauli na sehemu aliyoshukia kama lodge, manake ni Kigabe. Na saizi gharama yote imetumika ni 210,000. Wameweza kulipa 120,000 na nyingine imetumika kiusafiri. Sipitali anadaiwa shilingi 90,000 na analazimika mwisho wa mwezi huu arudi tena sipitali, na tarehe 6 mwezi wa 8 arudi sipitali, na mwezi wa 8 mwisho pia arudi sipitali. Dayo aangaliwe vizuri. Amefanyiwa operation ya kwanza, lakini bado operation ya pili, ingawaje operation hiyo ameambiwa subiri mpaka mwezi wa 9 kidogo Dayo apate kutulia. Lakini gharama ziko pale pale, anadaiwa 90,000 na upande wa nauli na madawa pia anatakiwa amnunulie na mapempas. Saizi inatakiwa kwa uchache aweze kuwa na 150,000 ili mwisho wa mwezi aende safari yake kumpeleka tena checking Dayo na angaliwe, na pia tarehe 6 arudi tena hospitali. Tumerudi tena kwenu nyinyi wahisani na wafadhili. Tunaomba mumsaidie mzee wetu huyu. Ameshapata matumaini na bishara njema kwa huruma yenu na ukarimu wenu mliomsaidia mara kwanza 100,000. Ameweza kumfikisha mtoto wake hapa, miguu ilikuwa haifunguki, hainyoroki, lakini alhamdulillah saini vizuri. Tuna matarajio mazuri zaidi. Ilikuwa hawezi kuketi vizuri kwa wheelchair, lakini saa hii alhamdulillah, hiyo ni bishara njema kutoka kwa Allah, na ikiwa nyinyi ni sababu. Tunarudia tena kuwaomba nyinyi wafadhili na wahisani, 150,000 ndio inatakikana ili mzee wetu imtosheleze kwa safari zake zingine za kumpeleka mtoto wake Kigabe. Tunakuomba ushirikiane na sisi kwa chochote kile. 150,000 kwa watu tu 150, wakitoa 1,000 1,000 itakuwa 150,000. Changia chochote, iwe ni sadaka yako kwa wazazi wako au watoto wako, au iwe ni sababu ya Allah kukuhifadhi wewe na balaa za duniani na akhirani. Tuna matarajio mtamhurumia mzee wetu na mtaweza kumsaidia zaidi. Ibakie tu kwa fikra yetu, huyu ni mtoto wa mwenzetu leo, kesho iwapo atakuwa ni mtoto wetu au ndugu yetu itakuwaje? Na Allah awahifadhi nyinyi wahisani na wafadhili, awahifadhi nyinyi na familia zenu na watoto wenu, na Allah awakinge na kila balaa za duniani na akhirani, na kila shari na kila wenye shari. Allah awahifadhi zaidi na awabariki zaidi. Hatuna tunachoweza kuwalipa, lakini hatutachoka kuwaombea Mungu zaidi kwa huruma yenu na ukarimu wenu. Changia chochote. Ikiwa huwezi kuchangia, basi hata kusambaza ujumbe huu kwa wengi itakuwa wewe pia umechangia. Na Allah awabariki sote, atubariki sote, na awasalishie kila la kheri, na awabarikie katika kile mtakachokitoa na kile mtakachokibakisha. Allahumma amin ya rabbal alamin.
Amen, amen.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.